Zari the Boss Lady, binti mmoja ambaye kusema za ukweli ni mmoja kati ya warembo ambao wamekuwa wakitikisa sana katika social media, lakini amekuwa akitikisa kutokana na matukio mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya Zari the Boss Lady, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana, na watu wengi wamekuwa hawaachi kumfuatilia Zari the Boss Lady kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akijihendo katika maisha yake. Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao ni warembo sana, lakini pia Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakimake sana headline kutokana na ule utajiri wake, lakini pia kutokana na ule uboss lady. So kila mmoja angetamani kujua maisha ya Zari the Boss Lady yangeenda vipi ama yamekuwa vipi kwa sasa hivi. So Zari kwa sasa hivi anaonekana ni kama vile yupo bize sana na mpenzi wake mpya ambaye hakuna mtu yoyote kwa sasa hivi ambaye angetaka kumwingilia katika mahusiano yake. So Zari ni kama vile kwa sasa hivi amekuwa akimpuuza sana Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akimponda na kumfanyia vijembe tofauti tofauti Diamond Platnumz tena wazi wazi, na kama vile akionyesha Diamond Platnumz kwa sasa hivi hana jipya tena na anatamba na mume wake yeye tu. So kitu hicho hapo bwana kimekuwa kikiwakera sana mafans wa Diamond Platnumz, na wamekuwa wakimponda sana Zari na kusema yule ni mzee na hana lolote lile kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So Zari bwana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli inaonekana kabisa amekuwa akimponda dhahiri Diamond Platnumz pindi tu anapokuwa kitandani na mpenzi wake. The way ambavyo inaonekana Zari amekuwa akihendo ama akibe handled na mpenzi wake mpya inaonekana sana tofauti na vile ambavyo amekuwa akitritiwa na Diamond Platnumz. Na dharau hizi hapa ndio maana zimekuwa zikija sana, kwa sababu siku zote mwanamke kama akipata mtu ambaye amekuwa akimkea before ya yule aliyokuwa naye, basi huweza kutokea vitu vingi sana, lakini pia dharau mbalimbali huweza kutokea kutokana na vile ambavyo zile treatment zilivyokuwepo after and before ya mtu mwingine. So kitu hicho hapo bwana Zari kwa sasa hivi anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao tayari ameshachukizwa na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimhendo, na sasa hivi ni kama vile haconcentrate tena na Diamond Platnumz, bali ameendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendelea na harakati zake, lakini pia ameendelea kupalilia penzi lake ili mradi tu liwe imara na waweze kuelewana kama vile ambavyo wamekuwa wakielewana, kwa sababu mapenzi mapya ya Zari the Boss Lady na mpenzi wake yanaonekana kabisa yamebalance, na kila mmoja anaonekana yuko happy na kila mmoja anaonekana kumfurahia mwenzake, na kitu hicho hapo ndio kitu kikubwa ambacho Team Zari wamekuwa kikihitaji kuona Zari the Boss Lady akiwa na furaha, akiwa happy. So tunaona kabisa Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ameweza kuingia katika mapenzi mapya kabisa na mwanaume ambaye kwa sasa hivi anaonekana kumkosha, lakini pia kuweza kuteka moyo wake. Na kwa sasa hivi Zari the Boss Lady hauwezi kumwambia chochote kutokana na huyo mwanaume wake mpya. Utaongea sana, utachonga sana, lakini Zari hauwezi kupindua meza, kwa sababu pale hatuwezi kujua kwamba Zari kuna kitu gani ambacho kipo kimejificha kati ya wao wawili, kwa sababu Zari kwa sasa hivi kusema za ukweli inaonekana kabisa anamsahau Diamond Platnumz, anasahau kila kitu ambacho kipo katika mzunguko wake au rotation yake ya relationship. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu Zari the Boss Lady tumeona aking'ang'ana sana na Diamond Platnumz, but this time tunaona Zari ni kama vile yuko busy sana na maisha yake, lakini pia yupo busy na mahusiano yake na hataki mtu yoyote tena aweze kuleta ama aongelee chochote kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuendelea katika mahusiano yake. So Zari the Boss Lady bwana, hatumwambii kitu kutokana na mahusiano yake mapya, kwa sababu kile kitu ambacho maybe alikuwa akikitegemea kwa muda mrefu sana aweze kukipata, basi sasa hivi inaelekea kweli kweli anakipata, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo Zari kwa sasa hivi yupo happy na yupo very very charming kwa sasa hivi, kutokana na sehemu ambayo ipo inaonekana kabisa kumridhisha.
So tunaona bwana Zari the Boss Lady pia linapokuja katika swala la watoto ni mwanamke ambaye yuko imara sana, na mtu yoyote yule asingeweza kumbabaisha na asingeweza kumwelekeza ni jinsi gani ambavyo angeweza kuwahendo wanaye, lakini Zari anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very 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 concentrated katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata mahitaji healthy, lakini pia na kila kitu shelter na vitu vingine kibao vile ambavyo watu wengine wanahitaji kuvipata katika maradhi. So Zari ni mwanamke ambaye ni mchapalikaji sana na anaonekana kabisa ni moja kati ya binti ambaye yuko very smart sana kuhakikisha kwamba kila kitu katika upande wa watoto wake kinakwenda sawa, lakini pia anahakikisha malezi ambayo yeye ameweza kuyapata na yamemfanya yeye kuwa boss lady, basi anaweza kuwapa watoto wake wote. Tumeona there are a lot of things ambazo zimeweza kutokea kwa watoto wa Zari the Boss Lady, lakini definitely ameendelea kuwa mama strong, lakini pia kuhakikisha kabisa pia anaendelea kuwafunda watoto wake na kuwapatia kila kitu ambacho ni muhimu, lakini pia kuhakikisha kwamba hawatii dosari kubwa sana katika upande wake. Na huyo ndo Zari the Boss Lady, na mwingine ambaye wewe utakuwa ukimtaja ama utakuwa ukimzungumzia, huyo ni photocopy, bali Zari atabaki kuwa Zari. Zari bana pia ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli, usipoweza kumsifia katika swala hili hapa, basi utakuwa wewe utakuwa na matatizo yako binafsi, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao ni watoto wa Mungu kabisa na wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Unaweza kuona hata posti za hivi karibuni za Zari the Boss Lady amekuwa akimwongelea sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, na akiamini kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha basi ni God's sake, na Mwenyezi Mungu ndio pekee ambaye angeweza kupanga kila kitu kiweze kuhappen katika maisha yako. Hivyo basi kama vile Zari amekuwa akiwafanya fansi zake pia waweze kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ambaye huamua hiki kiwe na hiki kisiwe. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady awe imara, lakini pia awe mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa fans zake, na amekuwa maisha yake yakiendelea vizuri sana, kwa sababu siku zote ukiwa ukimwamini Mungu katika maisha yako, basi huweza kuishi maisha ya raha na maisha ya furaha kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiishi. So kwa sasa hivi ni kama vile Zari hataki kuangalia kitu chochote kile zaidi tu ya maisha yake yeye, lakini pia na program zake yeye. So bwana, tunajua Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wana warembo, ana mrembo mmoja, lakini pia na madume kadhaa watatu ambaye ni Nillan, lakini pia na Tiffah Dangote, ambapo hapa nazungumzia wale watoto wa Diamond Platnumz. So bwana, inaonekana kabisa watu wote hawa ama Zari the Boss Lady amekuwa akiwalea watoto wake katika ile situation ya kuhakikisha tu kwamba watu hawa hapa, watoto hawa hapa wanakuwa imara, lakini pia wanakuwa moja kati ya watoto ambao ni wajasiriamali, na hivyo pia nao kuwa maboss lady, lakini pia mabosi, kwa sababu tunajua the way ambavyo Zari amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akiwatreat watoto wale pale, basi kila mmoja lazima angekubali kwamba watoto wale pale pia wangeweza kuja kuwa matajiri wakubwa sana, kwa sababu kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupitia maisha ya kifahari, lakini pia maisha ya kutafutaji hustling, lakini pia kujibidisha katika kila kitu, kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa pale ambapo yeye anahitaji kuwa. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Zari the Boss Lady aonekane ni mmoja kati ya mabinti ambao wana akili sana, lakini pia kila kitu ambacho. E bwana mtazamaji wangu, una maoni gani? Una kitu gani cha kusema kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia? So unaweza kusema chochote kile, lakini pia kwa kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu, lakini uhakikishe tu kwamba bwana unakuwa mwanafamilia wa PinkLion, Simba wa Pinki.